Musyoka Nzui ama Reverend Ayubu Musyoka Nzui. Nakaa Kenya hapa Mombasa. Hii ni Deliverance Church International, Hopeland Mombasa, along Airport Road, behind KRA staff houses. Take it. Be blessed. Welcome. Title ya leo: mtu mwenye nguvu zaidi humshinda mtu mwenye nguvu. Mtu mwenye nguvu zaidi humshinda mtu mwenye nguvu. Mtu mwenye nguvu hashindwi na mtu asiyemzidi nguvu. Sema amen kidogo. Ombe amen nipe. Ujumbe huu ni wa kila mmoja. This message is to us all. Mtu mwenye nguvu zaidi humshinda mtu mwenye nguvu. Na ili uwe na nguvu zaidi za kumshinda mtu mwenye nguvu, kuna kanuni zake. Zikikosewa, basi wewe ukijaribu kumshambulia mtu mwenye nguvu atakushambulia. Let us be careful. Luka 11, Luka mlango wa 11. Ukombozi wa watu wengi uko hapa. Na wale mlioajaliwa nyinyi kukombolewa na Bwana, basi pata hii Luka 11. Ujafana nazo utaya bafu na zize. Tuombe. Baba Mtakatifu, Mungu wa majeshi, ninakushukuru mno kwa ajili ya saa na majira haya. Nasimama tena mbele ya watu wako kulitazama neno, kwa jina lingine ni gombo la chuo. Umeliweka ndani ya moyo wangu nilitamke kupitia kwa kinywa. Nahitaji hekima, busara, upako na ufunuo, kibali chema na upendeleo. Lakini yote haya sina uwezo pasipo wewe Roho Mtakatifu unayekaa ndani mwangu. Nisaidie na wasaidie, uwabariki, wajenge, upanue akili na mawazo yao, wapokee nguvu, utukufu wa jina lako. Kwa jina la Yesu Kristo tumeomba. 11 mstari wa 14. Naye alikuwa akitoa pepo bubu. Ikawa pepo alipotoka yule bubu akanena, makutano akastaajabu. Wengine wao wakasema, atoa pepo kwa Beelzebuli, mkuu wa pepo. Wengine walimjaribu wakimtaka ishara itokayo mbinguni. Naye akajua mawazo yao, akawaambia, kila ufalme uliofitinika wenyewe kwa wenyewe hufanyika ukiwa, na nyumba juu ya nyumba huanguka. Basi ikiwa shetani naye amefitinika juu ya nafsi yake, ufalme wake utasimamaje? Kwa kuwa ninyi mnasema kwamba mimi natoa pepo kwa Beelzebuli. Basi kama mimi nikitoa pepo kwa Beelzebuli, wana wenu je huwatoa kwa nani? Kwa sababu hiyo hao ndio watakao wahukumu. Verse 20. Lakini ikiwa mimi natoa pepo kwa kidole cha Mungu, basi ufalme wa Mungu umekwisha kuwajilia.
Amen.
Mtu mwenye nguvu aliyejifunga silaha zake. Sasa now from 21, please bring your minds here and take it.
Amen. Amen. Amen.
Mtu mwenye nguvu,
Amen.
mtu mdhaifu.
Mwenye nguvu.
Come on.
Amen.
Mtu mdhaifu,
Mwenye nguvu. Amen.
mtu mdhaifu, mtu mwenye nguvu aliyejifunga silaha zake, alindapo nyumba yake, vitu Vyake viko salama.
Mwenye nguvu. Yes. Amen. Amen. Amen.
Mtu mwenye nguvu
Amen.
aliyejifunga silaha mufakatayuza silaha zake nimefuku zina.
Amen.
Sasa Benjamin, nisomee Waefeso 6. Mtu mwenye nguvu, Waefeso 6, the favorite. Hatimaye ndugu zangu akamaluza. Mwambie mwenzako hili neno ni tamu. Mwambie mwenzako tamu hili neno baba, tamu.
Waefeso 6.
Ngoja mwambie alue kwa hapa. Alua na tende.
Waefeso 6:10, hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana.
Hakuna ndugu zangu hapa. Hatimaye ndugu zangu. Ni ya nani inasema hatimaye ndugu zangu? Hatimaye inasema dare. Twende kazi.
Hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana na katika uwezo wa nguvu zake. Vaeni silaha zote
Ngoja kwanza muwe hodari. Muwe nini?
Hodari
Katika uwezo wa nguvu zake.
wa nguvu zake.
Hatimaye, finally brethren.
Hatimaye.
Huyo ni Paulo anawaandikia Waefeso. Finally brethren, mufasando laba.
Hatimaye.
We have shared a lot. Come on, look at me. Niangalie. Tumeongea mambo mengi sana Waefeso. Nimeandika barua nyingi sana kwenu Waefeso. Kaja huko kafundisha, kaongea na nyinyi sana. Kawashauri sana mimi. Lakini sasa wapendwa, hatimaye
Mzidi kuwa hodari.
ngoja kidogo niangalie. Katika yote niliyoongea na nyinyi, katika mafundisho yangu niliyofundisha, sawa, katika ushauri wote niliyoshauri, lakini kitu kimoja msisahau, hatimaye ndugu zangu, hayo yote niliyoongea na nyinyi, niangalie, nimesema niangalie. Hayo yote niliyoongea, ushauri wote niliotoa, mahubiri niliyohubiri, mkisahau jambo hili la kuvaa silaha zote za Mungu.
Vaeni silaha zote za Mungu.
Ngoje, za Musyoka, za Kenya, za Armed Forces, za police, za Kenya Navy,
Za Mungu. Silaha za Mungu.
Amen.
Za Mungu.
Za wanajeshi, za muungano wa DRC, DRC, ni DRC Congo.
Za Mungu. Za Mungu.
Pistol,
Amen.
Za Mungu.
bunduki, sime,
Za Mungu. Silaha za Mungu.
Amen.
Tena zote za Mungu. Silaha
silaha zote za Mungu.
Amen.
Mufanya katabuzi. Mtu mwenye nguvu aliyejifunga silaha zake zote za Mungu. Sasa hivi nimejua kwamba tatu, mtu mwenye nguvu Musyoka wa Nzui ama ni mtu, na huyo mtu anaitwa Musyoka wa Nzui.
Amen.
Silaha zote za Mungu.
Ngoja kidogo tushikane. Mtu mwenye nguvu ni nani? Mtu ni nani? Ni Pastor Benjamin wa Mtie. Amevaa silaha zake, ni za Mungu, lakini sasa zimekuwa zake.
Amen.
Anazimiliki zile nguvu, zile silaha.
Amen. Amen. Amen.
Hategemei muombezi,
Amen.
hategemei reverend mvuto fanaleza mazitina, hategemei
Amen. Amen.
silaha za Mungu. Amezimiliki, zimekuwa zake, akazivaa, za kujifunga akajifunga, za kuvaa akavaa, hakuna za kumeza.
Yes. Amen. Amen. Amen.
Hakuna silaha za kumezwa, ni za kuvaa na kufunga. Are we together?
Amen.
Nyumba yake huyo mtu, huyo mama Winnie huyo aliyevaa silaha za Mungu akazimiliki zikawa zake, analinda boma lake. Boma lipi? Hili la damu na nyama. Hiyo ndio number one.
Hallelujah.
Somebody with me? Somebody with me? Come on. Sasa hili boma la damu na nyama likishavalishwa silaha za Mungu, come on, ndio litakuwa na uwezo wa kulinda mifugo, pesa, biashara, huduma, familia, ndoa, watoto. Come on, elimu ya watoto, amafu nale hata hii nyumba ya damu na nyama na chepeo ya wokovu, bidii kifuani, mshipi wa ukweli na utayari wa Injili. Look at Winnie. Na ngao ya imani. Sasa anaweza kulinda huduma ya mumewe, anaweza kulinda huduma ya wanawe, anaweza kulinda biashara yake, mifugo yake, huduma yake, anaweza kulinda, anaweza kulinda mapaka ya baluza uhusiano wake na wenzake, anaweza kulinda kampuni yao, kampuni yake, anaweza kulinda wamama wengine katika kanisa, anaweza kulinda, maana na ngao ya imani. Mishale ya moto ikitupwa, mishale ya kufa moyo ikitupwa, ngao ya imani inazuia. Kukija masauti yanasema huwezi, ngao ya imani inavuva sakata ya bahana zeketere bahata okatala bahata nalena zekete ya mahata nalena oh paya balata naza. Piga Yesu makofi.
Hallelujah.
Ngao.
Yes. Hallelujah.
Mtu mwenye nguvu zaidi. Mtakatifu wa Bwana ni ajitolee, ni aamue kuvaa silaha zote za Mungu. Zote. Asiongee uongo. Au anahubiri Injili, asitamke uongo. Mshipi wa ukweli kiunoni, chepeo ya wokovu kila endapo ajitambulisha kwamba mimi nimeokoka, mimi ni mtakatifu, haya na haya sifanyi. Bwana kaniokoa, Bwana kaniweka huru, kaipokea neema, neema iko ndani mwangu. Hana masuka la bahuva.
Amen. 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 Amen.
Anapolinda mji, vitu vyake viko salama.
Hallelujah.
Ndio mwana mume akitoka amevaa kaunda, kaunda suit, Mwanamke amevaa silaha zake, zilikuwa za Mungu, sasa ni zake, amezimiliki.
Amen. Yes. Amen.
Si za Pastor Kindo, si za Baba Jimmy, si za Mzee Willy Ngonde, si za Baba Kazungu Fanalaza.
Yes.
Ah, come on. Hana saka ya mahuvana iseleleketa ya mafuta, amevaa silaha, kazi yake iko salama. Mtu mwenye nguvu aliyejifunga silaha zake mfalme alindapo nyumba yake, vitu vyake, watu wake, biashara yake, huduma yake, mifugo yake, watu wa kwao
Amen.
Hallelujah.
wa vi iko wa salama.
Amen.
Haleluya. Oh, tumwambie Bwana asante. Haleluya. Tumwambie Bwana asante. Ah, vigelegele. Tumwambie Bwana asante. Ushindi ni wako, mwambie Bwana asante. Bwana asante. Father, thank you for your power. Thank you for the anointing. So I release the anointing upon you. Naachilia upako wa kufanya vita. Naachilia upako wa kufanya vita. Pokea nguvu kwa jina la Bwana. Pokea nguvu kwa jina la Bwana. Nasema pokea nguvu, uwezo kwa jina la Bwana Mungu wa majeshi.
Hallelujah.
Oh, ufanani.
Oh yes.
Thank you. Bwana anakubadilisha. Bwana anakubadilisha. Ondoa udhaifu. Udhaifu si sehemu yako. Sisi tumefanana na Mungu wa majeshi.
Amen.
Sometimes I feel something different.
Hallelujah.
I feel something different. Shetani ameona wivu kwa ajili ya familia yenu. Ameingia akaivuruga. Kuna nyumba ya mwili huu, kuna nyumba ya kijamii. Hiyo ni nyumba imevurugwa, inahitaji mtu mwenye nguvu zaidi.
Hallelujah.
Amen.
Inahitaji mtu mwenye nguvu zaidi aingie amasite matano, avae silaha, avae silaha, avae silaha, aseme come on, enough is enough. Ndoa ya ndugu yangu imeteseka, biashara yangu imeteseka, mume wangu ameteseka, watoto wangu wameteseka, sasa siwezi. Mke wangu ameteseka, mama yangu mzazi amepata shida, baba yangu mzazi amepata shida, sasa navaa silaha.
Amen.
Hallelujah.
Navaa silaha. Number 1, maombi ya kufunga na kuomba.
Yes. Amen.
Number 2, neno la Mungu.
Yes.
Colossians chapter 3 Verse 16. Neno la Mungu na likae ndani yenu kwa wingi. Neno la Mungu na likae ndani yenu kwa wingi. Usifinala. Hii inaweza kuwa number 1 ama number 2. Fasting and prayer. Matthew 17:21. Mengine hayaji bali kwa kufunga na kuomba. There's no shortcut. Listen to me, everybody who is here. And if your immunity is down, and if your age has gone up, take more hours to pray. Everybody listen to me. Sikupata mtu wa kunifundisha. Mimi sikupata mtu wa kunifundisha maneno haya. Kwa sababu everybody listen. Roho Mtakatifu anakaa ndani ya mwili. Upako unakaa ndani ya damu na nyama. Upako ukae hewani. Kwa hivyo mpaka huu uutunze, ndio Roho Mtakatifu akae, na ndio upako ukae, na ndio uweze kutumika. Goes like that. Sikupata mtu wa kunifundisha vizuri, akaweka chakula mezani buffet na akaniambia choose what you need. Mimi nakufundisha wewe. My sister, wewe huwezi kwenda 4 days, 3 days bila maji. It can't. Age yako haikuruhusu. Watu wanaona ukiongea ule ukweli huo ni udhaifu. Huo si udhaifu. Because I pray more hours talking to God. Number 3, the factor or principle. Silaha zinavaliwaje hizo silaha? Nimekwambia neno la Mungu, funga, omba. Imani yale hiyo ilikuwa ndani ya Paulo kwa kanisa la Waefeso. Imani. Sikose kuwa na imani. Imani. Number 4, holy life. Maisha matakatifu. That one is debatable nowadays. I have no problem with that. My calling inaniambia niishi maisha matakatifu.
Amen.
Nisijadili kwa jambo hilo. Kwa sababu mwenye nguvu zaidi kwenda kumkamata mwenye nguvu, umfunge mikono na miguu, umkamate, umteke nyara, umtupe nje, umwambie hii ndoa huwezi kukaa ndani, hii familia yetu huwezi kukaa ndani, hawa ndugu zangu huwezi kuwatawala, hii biashara yetu huwezi kuitawala, hawa watoto wangu hawawezi kukaa maduduvule. Sharti akili zao zifunguke. Huwezi kufanya hivyo kama unakaa maisha kiholela holela. Never in life. And that's why this is personal. This is now personal. Why? Because of the calling in me.
Amen.
Ukienda mbele za Baba, akanimwambia Bwana, nioshe kwa neno na kwa damu na muosho Unaojua wewe ambao mimi sijui.
Amen.
Nioshe pia kwa mwosho huo, maana ninahitaji nitakasike kikamilifu, ili mwanangu niende ninyanyue ninyanyue
Amen. Amen. Yes. Yes.
ninyanyue mtu katika maisha ya kugandamizwa.
Amen. Amen. Hallelujah. Amen.
Nimeongea personal, nimeongea personal, that's personal life.
Amen.
Wito wa mtu ni vizuri. We have to speak without fear. Kuelimisha watu wa Mungu na watu wengine.
Yeah. Hallelujah.
What does prayer do? Pale kwa maombi, rudi pale kwa maombi waandike hii. Out of prayer you receive, you attain, you have confidence and authority. Katika maombi unapata kuwa confidence, unakuwa mjasiri na unapokea mamlaka. Angalia, mtu haombi, hana mamlaka ya kukomande. Mtu haombi, hana mamlaka ya kuambia shetani, ninakuamuru kusanya virago, toka hapa, anda pafuku sevinale yemeseke, toka, achilia huyu mama, achilia mwanangu, achilia mume wangu, achilia hapa, sikutaki.
Yes. Aha. Yes. Amen. Hallelujah. Yes. Amen.
Ewe mfalme wa jini, anasokofaya mahandalazo, nakamata mikono yako, ninakunyanyua.
Amen. Amen. Hallelujah.
Huwezi kuwa mjasiri unless kwanza umeomba. Ndio Yesu anasema kama ninatoa mapepo kwa kidole cha Mungu.
Yes. Hallelujah.
Piga Yesu makofi wewe. Ujasiri unatoka kwa maombi.
Yes.
Mamlaka yanatoka kwa maombi na neno.
Yes.
Acts chapter 1 verse 8. Mtapokea nguvu. Roho sana baba, banjuguna Mungu akubariki. Mtapokea nguvu Roho wa Bwana atakapo kuajilia. Kabla Roho hajawajilia, sasa hamwezi kuhubiri Injili Jerusalem, Judea, Samaria na ulimwenguni kote. Lakini Roho akishawajilia,
Yo. Amen.
Roho Mtakatifu akishawajilia, ndipo mtaweza kuhubiri Injili Jerusalem, Judea, Samaria
Amen.
na ulimwenguni kote.
Hallelujah.
Mathayo 11:13 kama tatu hapo. Mimi nawabatiza. Yohana anasema mimi nawabatiza. 11 11 13 hapo. Mimi nawabatiza katika maji. Lakini yeye ajaye ambaye sistahili kuzivaa kufunga kamba ya viatu vyake. Ambaye sistahili kufunga viatu ya kamba zake, atawabatiza katika Roho na katika moto.
Amen.
Mwenye nguvu zaidi, aliyejazwa na Roho na moto.
Amen. Yes. Amen.
Number 5. Nimekwambia holiness and nowadays is debatable. I don't debate on holiness. Biblia inasemaje? Tafuteni kwa amani kuwa na bidii. Tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wote, na huo utakatifu ambapo pasipo huo hakuna mtu atakayemwona Bwana. Tafuta maandiko mengine usibe hapo wewe juu na uniite kule niko.
Amen.
Bora nikaribie tikiti nije nikuona mahali unaongelea.
Amen.
Na huo utakatifu. Kwanza nitafute amani kwa bidii. Nitafute amani kutoka kwa Pastor Benjamin na mkewe, mume wangu, mke wangu, wanangu.
Bidii.
Jirani, mzee wa kanisa, ni kiongozi wa kanisa, nitafute kwa bidii kuwa na amani na watu wote.
Amen. Amen. Yes.
Ninapofanya hivyo, huo utakatifu pia uwe ndani, nisikosee utakatifu, maana pasipo huo hata ya ipata bila huo utakatifu hakuna kumwona Bwana.
Amen. Amen.
Kule Western wanasema Bwana. Napenda vile wanasema hutawezi kumwona Bwana. I love that. Number 5.
Hallelujah.
Number 5. Silaha. Silaha. Spiritual life like warrior. Spiritual life like warrior. Kwa ufupi Kiswahili andika mazoezi. Lazima uwe mtu wa mazoezi ya kiroho. Hiyo ina summarize everything. Askari atashindwa kama hafanyi mazoezi. Kwenda training na kuqualify, hiyo haijatosha. Mtu mwenye nguvu aliyejifunga silaha zake, alindapo nyumba yake, vitu vyake viko salama.
Amen.
Twende. Lakini mtu mwenye nguvu kuliko yeye atakapomwendea na kumshinda, amnyang'anye silaha zake zote alizokuwa akizitegemea na kuyagawanya mateka yake, ameisha. Nguvu kuliko yeye. Sasa ni ufanye bidii,
Amen.
ni ufanye bidii, ni ufanye bidii, ujae nguvu,
Amen.
uingie maeneo ya kifamilia, uingie maeneo ya kindoa, uingie maeneo ya wanao. Na nikirudi nitakuonyesha mtu mwenye nguvu amekamata wapi, akashika wapi na akashika wapi, anafanya nini, na mtu aliyemzidi nguvu mwenye nguvu.
Amen. Amen. Yes.
Nitarudia tena maana hujasikia.
Yes.
Mtu mwenye nguvu zaidi aliyemzidi mwenye nguvu, naye ufanyaje?